Polisi watawachukulia hatua kali wanasiasa wanaotatiza amani kwenye mikutano ya kisiasa. Akizungumza asubuhi hii kufuatia vurugu iliyokumba mkutano wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula mjini Kakamega hapo jana, msemaji wa polisi Eric Kiraithe amewatahadharisha wahusika akisema kwamba idara yake haitasita kuchukua hatua. Watu wawili walijeruhiwa vibaya baada ya vitoa machozi kurushwa kwenye ukumbi alimokuwemo Wetangula akiidhinishwa kugombea urais kupitia muungano wa CORD.
Yesterday's incident of violence exhibited by political groupings at Masinde Muliro Gardens in Kakamega County is most unfortunate. Violence and chaos cannot be tolerated as a political tool in any civilized society. While the government commiserates with those who were injured yesterday in Kakamega, we also take this opportunity to send a loud and clear message to politicians using violence as a political tool that this cannot and shall not be tolerated. What one leads from all these well-choreographed incidents is that some politicians and political groups in this country are using violence and chaos as a means to achieve their nebulous political goals as the country nears the general elections. Therefore, let those political figures hiding behind political positions to preach and perpetuate violence know that they are not above the law.